Siku nyingine tena tunakutana mahali hapa kwenye chaneli hii ya Garage Magari TV, na leo tunajifunza kuhusu clutch plate na mfilinge kutoka Mbeya Soweto. Clutch plate ni sehemu muhimu ya mfumo wa transmission, gearbox, katika magari yenye manual transmission, giari ya mkono. Inahusiana moja kwa moja na kuhamisha nguvu kutoka kwa injini kwenda kwenye gearbox ili gari liweze kusonga kwa urahisi au kusimama bila kuzima injini.
Clutch plate ni nini?
Clutch plate au clutch disc ni kisahani cha mviringo chenye material ya msuguano, friction material, kilicho kati ya flywheel iliyounganishwa na injini na pressure plate, sehemu ya clutch system. Inabadilisha msuguano kuwa mwendo wa kuzunguka unaopelekwa kwenye gia. Inafanyaje kazi? Moja, unapokandamiza clutch pedal, step ya clutch. Pressure plate inaachilia clutch plate kutoka kwenye flywheel. Clutch plate haitapokea nguvu ya injini. Gia zinaweza kubadilishwa bila msuguano wowote. Mbili, unapoachia clutch polepole, pressure plate inasukuma clutch plate kurudi kwenye flywheel. Clutch plate inashika flywheel na nguvu ya injini inapelekwa kwenye gearbox, axle, matairi. Kwa lugha rahisi, clutch plate inafunga na kufungua njia ya nguvu kutoka kwenye injini kwenda kwa matairi. Vitu vikiharibika au vikifanyika vibaya, clutch plate haifanyi kazi vizuri. Moja, clutch plate imechakaa, imeisha msuguano. Gari linahemea tu, injini inazunguka, lakini halitembei vizuri. Slipping clutch, nguvu haifiki kwenye matairi. Mbili, pressure plate au clutch spring imelegea slash imekatika. Clutch inashindwa kushika vizuri. Kelele zisizo za kawaida ukibadilisha gia. Tatu, oili au grease imeingia kwenye clutch plate. Msuguano unapungua, clutch inateleza. Nne, clutch cable au hydraulic system ina tatizo. Pedal ya clutch ni laini sana au ngumu sana. Gari halibadilishi gia vizuri. Tano, flywheel imeharibika, imepata alama au imeungua. Inashindwa kufanya msuguano wa kutosha na clutch plate.
Dalili za clutch plate mbovu.
Gari lina slip, haliendi kasi hata ukiongeza mafuta. Harufu ya kuchoma, burning smell. Kelele unapotumia clutch. Clutch pedal inatetemeka au ni laini slash kali sana. Gears kugoma kuingia. Ushauri: ukiona moja ya dalili hizo, ni vizuri kwenda kwa fundi mapema. Kuendelea kutumia clutch mbovu kunaweza kuharibu gearbox, pressure plate, flywheel na kuleta gharama kubwa zaidi. Kwa lugha nyepesi, clutch plate ni kama switch ya umeme, ukiibofya inawasha au inazima mzunguko wa nguvu kutoka injini hadi matairi. Ikiharibika, gari lako halitapokea amri ya kusonga mbele ipasavyo. Hitimisho: clutch plate ni kiungo muhimu sana katika mfumo wa gia ya gari, hasa kwa magari yenye manual transmission. Inahakikisha kwamba nguvu kutoka kwa injini inapelekwa kwenye gearbox kwa njia sahihi na huruhusu kubadilisha gia bila kusababisha msuguano au kuzima injini. Ikiharibika au ikichakaa, gari halitaendesha vizuri, litateleza, clutch slip, au litashindwa kabisa kubadilisha gia. Matunzo ya clutch plate ni muhimu ili kuzuia gharama kubwa na uharibifu wa mfumo mzima wa transmission. Dalili za awali zisipuuzwe, bora kufanyia kazi mapema kwa msaada wa fundi mwenye uzoefu. Kwa kifupi, clutch plate ni moyo wa kuunganisha injini na mwendo wa gari. Ikidhoofika, gari halitakuwa na nguvu wala ufanisi. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari, linki hii YouTube channel ya Magari Garage. Asante kwa kuwa nasi, ubarikiwe sana.